Hey, you what up my people, this is Baba Yaga na kama unavyojua tunakuleteaga vitu burudani mwanzo mwisho, na kipindi chenyewe ni Buzz on Check and this is The Recipe TV, The Recipe Entertainment. So leo nimepull up na nimelink up na mwana siku ndugu yangu. Muda sana tujakutana mzee.
Kutafuta ndugu yangu.
Ndio.
Ah.
So katika segment yetu ya kichinjio, ningependa leo tumchinje chinje mtu fulani hivi, au sio? Tumefanya interview na Ali B na tumeona amerusha madongo sana kwa Happy C, ambacho ni kitu mashabiki wengi hatujui walilipokea vipi. Mimi nataka uongee we kama Ngao the Boss, mzee wa kichinjio.
Mimi sikufurahia kitu kama hiyo. Binafsi sifurahii kitu kama hiyo kwa sababu mimi nikimwangalia Ali B bana, Ali B ni mtu mzima. Huwezi kuwa utaongea kuhusu ba mdogo kama yule mwenye ambaye bado yani Ali B ni mtu unafaa uwe kioo cha jamii. Watu wanakutegemea, they look up to you, au si? Lakini sasa yeye akianza kuongea kuhusu dogo kama yule, nafikiri beef yake ameitoa mbali sana. Si kwa baba mdogo kama yule. Mtu ambaye anafaa kuwa na beef naye pengine kama Susumila hivi.
Okay.
Naam.
Na we unachukulia kwa hii beef yao watu wawili kati ya Happy C na Ali B imechangiwa na nini?
Kimtazamo wangu mimi naona hii beef imeletwa na 001 project. Ile project ilikuwa pengine Ali B alikuwa na, kwa mtazamo wangu mimi naona Ali B pia alikuwa anaona kwa ile project itamuabsorb pia ama itaangalia wasanii kama hao, lakini haikuwa hivyo.
Okay.
Na
Unaongeleaje msanii Happy C kama upcoming artist ambaye anafanya poa sana? Ni ushauri gani ambao ungeweza kumweleza Happy C?
Happy C asijisahau. Katika sanaa bana, unafaa always on toes. If you are halfway up, you are always halfway down. So ni ufanye bidii sana, usiwahi shuka chini na urespect watu wenye wanafanya nao kazi. Siongei vibaya ati kwa namtetea Happy C sana, lakini kitu yenye iko ni anafaa a respect. Respect hiyo juu, respect mkubwa wako, respect mtu ambaye ako chini.
Okay.
Mahali umetoka pia respect, kwa sababu anytime unaweza dunda chini na ukashangaa.
Kabisa. It's true.
Naam.
Tumefanya kazi fulani na City Boy ambaye City Boy ni mtoto wa Ali B. Na tulivyomuuliza City Boy maswali ya Ali B, alikataa kabisa na akakana kuwa kabisa Ali B sio babake. Wewe unaona hivi vitu vimechangiwa na nini?
Kimtazamo wangu mimi hata mimi sishangai. Ali B bana, tabia zake mimi nazielewa sana sana. Kwa mfano Mogox huku chana huku amekuzidisha sana. Siongei vibaya, simsingizii, ni apunguze kidogo ile heshima irudi. Sawa, ingekuwa mimi na zile tabia ambazo anaendelea bana hazipendezi. Yule mtoto bana amempa distance na azidi kumpa distance, Ali B arekebishe.
Kwa hivyo kupatiwa distance kwa Ali B ni muda wake mwafaka wa kurekebisha mienendo yake.
Arekebishe tabia zenye ako nazo si nzuri.
Okay.
Ona, kuchana si kila siku bana. Yule mtoto sasa anamwangalia kama baba, lakini si eti kwa amemdharau, ni arekebishe tabia, heshima irudi.
Okay. Ukiekewa msanii Ali B na Susumila, unachagua yupi?
Okay, kufikia sasa bana mimi siwezi chagua katika hao wawili, lakini mimi kiupande wangu kwa saizi tabia Ali B nitamshusha chini kwa sababu ya tabia.
Tabia.
Susumila nitampa tiki kwa sababu ana bidii.
Ana bidii kabisa.
Ana bidii.
Mimi ningependa tu tumalizie, uambie mashabiki kitu kimoja kuhusu Ngao the Boss. Ngao the Boss ni nani?
Okay. Mimi ni msanii na nina bidii sana. Kuja huku kwangu mahali niko ndugu yangu, itabidi ufanye bidii kama mimi venye nafanya bidii. Big up, kuwa na respect. Ukipewa orders na bosi wako, ukipewa kazi na bosi wako, unafanya kwa bidii. Usifanye kazi kujionyesha kwa bosi wako, unafanya kazi kujisaidia na kutengeneza jina lako vizuri na kumpa heshima Mungu, au sio? Big up.